Na ndo nataka nikuambie ni kwa nini, reason why Mama Pinky alisema no, because mwenyewe alijipea time akaamua wacha ni explain. Hmm? Aliambia Daniel vizuri, nimesema no lakini give me time, wacha ni explain kwa nini nimesema no. Ai, Mama Pinky. Hmm? We Mama Pinky yani amekataa proposal, the marriage proposal mbele ya watu. Watu wakingoja oh anini aseme yes, afurahie, aseme oh yes I'll marry you, hey, afurahie. Mama Pinky. Hii naye ni kubwa. Hii haijaionekana hii 2026. Guy. Hmm? Yani Daniel ameset everything. Daniel amestruggle everything akuja aseme nini, ajue sasa proposal inaenda through. Hmm? Yani ka clip saizi inatembea kila mahali, kila mahali tunapatana na hizi clip. Oh, wengine wakisema oh, Pinky amefanya vibaya, oh, Pinky ni roho mbaya. Mwingine wanasema hey, Pinky is a wise, pengine amefanya uamuzi yenyewe mwenyewe, amefanya research akajua ni mzuri. Wengine wanasema hapana, haikufaa. Hmm? Haikufaa, huwezi nini, hatuwezi fanyia mtu hivyo back ameandaa kila kitu akusurprise with the proposal. Hmm? Usiku wa manane unamwaibisha mbele ya media, mbele ya watu maelfu. Guys. Hmm? Welcome to BIGY TV, my name is Biggie. Hmm? Guys. So kuna hii proposal ilikuwa inafanyika ya Pinky, ya Mama Pinky, ule ya radio presenter mkubwa sana, na nani? Na Daniel, ule the businessman, mtu ambaye ako na mayadi ya magari, anauza magari, ako na hii real estate, ako na manyumba kadhaa pale Runda, ako na estate fulani pale upande ya Nakuru, ako na estate ingine ile njia ukienda Thika namna hiyo, ako na estate yake pale. A very big businessman anaitwa Daniel. Hmm? So Daniel ameandaa kila kitu, can you imagine guys? Daniel ameandaa kila kitu, ameita ma reporter, ma bloggers, kina Kioko, kina presenter Kai, kina nani, kina Eve Mungai, yani hao mabloga wakubwa wakubwa wameenda pale, mabloga karibu 50 na kitu wameseti makamera pale hivyo, kila mtu wako live, wako live TikTok, wako live Facebook, wako live Instagram, wako live YouTube, wako live kwa kila platform, kila mtu ameset live, watu maelfu na maelfu wako wana watch. Hmm? Kwa sababu ilikuwa proposal kubwa. Huyu jamaa alikuwa na pesa. Daniel ni mtu ako na pesa kuruka. Hmm? Daniel amejua sasa mimi nataka ni surprise big, nani Pink, Mama Pinky kitu enye hajawai tarajia. Yani ikuwe a very huge surprise, hata mwenyewe astuke tu aseme yes, nini itaenda poa, hey, mambo ikuwe sawa, kwa sababu once Daniel alikuwa anajua Mama Pinky is a, yani yeye ni bright future yake, kila kitu iko sawa. Unaona? Kila kitu iko sawa. Si ati Mama Pinky wamezaa na yeye, lakini sasa ndo alikuwa anataka kuingia kwa marriage. Mama Pinky hiyo ni jina yenye amepewa pale kwa radio ya kutangaza, kwa sababu anafanyanga ushauri, anashauri watu wa ndoa, anatoanga ushauri wa ndoa kipindi yake nini nini, hizo mashauri. Hmm? So Daniel ameset everything akijua everything is perfect, everything inaenda kukua tu fine, inaenda kukua poa. Hmm? Imagine ma media wamejaa pale. Alafu huyu Mama Pinky anakuja anasema no. Na ndo nataka nikuambie ni kwa nini, reason why Mama Pinky alisema no, because mwenyewe alijipea time akaamua wacha ni explain. Hmm? Aliambia Daniel vizuri, nimesema no lakini give me time, wacha ni explain kwa nini nimesema no. Hmm? So Daniel akaandaa hiyo bashi yake, akaandaa hiyo proposal yake usiku wa manane pale Grand Hotel usiku. Hmm? Kila watu wameitwa, mamedia wameitwa, kila kitu imesetiwa. So ikakuwa amepigia Pinky tu ghafla akamwambia, niko na emergency, niko hapa wapi? Grand Hotel, fuata hiyo location utakuja unipate, kuna kitu imehappen. Pinky akarashrash akijua enyewe maybe Daniel ako in trouble, wacha nikimbie nifanye nini nini nini. Akaweka location, akafuata truck, akafuata truck, ikakuja ikamtoa kwa nini? Kwa hiyo Grand Hotel. Kumezimwa mataa, kuko giza ndani nini nini. Akiendelea akaasha katochi yake akimulika akitana Daniel, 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 eh? Kidogo kidogo hivi Pinky anashangaa, anastuka tu ba kilight, kuangalia media zimejaa, watu wamejaa. Hmm? Watu wamejaa. Kidogo kidogo anasikia huyu jamaa anaitwa ni MC, MC mwenyewe ndio huyo amesema hapo hivyo, welcome to the big surprise. Pinky anashindwa hii surprise gani? Yeye mwenyewe amestuka, ametense because anaona kina nini, kamera zimejaa pale zinamumulika, masimu zingine ziko live nini nini, yani mahali pameandaliwa ni kama ni kiharusi kikubwa sana. Hmm? Hata hajui ni nini inaendelea. Kustuka kidogo kidogo anaona Daniel anatokea. Daniel akaanza vizuri, akamwambia venye tu watu wanaambiananga maneno mazuri, oh Pinky you look good, you are one of the nini, Very important in my life, sijui nini nini, nakupenda sana, sauti yako naposikia silali, napendanga wakati unanipigia simu usiku ukiniwishia good night nini. Yani akamwambia maneno ingine matamu matamu ya kumtoa chatu pangoni. Daniel mwenyewe tajiri mkubwa in town. A business tycoon ako tayari kumarry, kutoa proposal kwa nani? Kwa Pinky. Na hapo hapo akapiga magoti akaambia Pinky, "Pinky, will you marry me? Pinky, will you marry me?" Na kuambia Daniel akingojea majibu ya Pinky, Venye unangojea majibu na unangojea sababu yenye Pinky aliamua kufanya kukataa proposal, kwa sababu proposal nyingi tunajua inakataliwanga baada ya mtu kujua ati amecheat. Hii ya Pinky ni ya maajabu. Hey. So Daniel akiwa hapo chini amepiga magoti anangojea nini? Anangojea Pinky, mama Pinky aseme yes. Akaambiwa pana. Daniel amuka. Watu wa media sasa wakaanza kufocus. Makamera zikaanza kuzoom, zikaanza kuzoom sura ya Pinky kwa sababu si ile sura, yani si sura, ni sura iko na huzuni, sura iko na shock, eh? Sura inakaa haina furaha sana, imejimix. Kila mtu amezoom face ya Pinky. Pinky mwenyewe sasa hiyo ameweka mkono hivi kwa mdomo. Anamwambia tu amka, amka tu, amka. Wakati Daniel aliamuka, maneno yenye Pinky alitoka kwa mdomo alistuka. Sababu mama Pinky alisema aje? "Daniel, I'm not going to say yes. I'm not going to say yes." Yaani Daniel akasikia amestuka, grisi ya magoti ikaisha, Daniel akatetemeka, akatoa macho, mdomo ikabaki mdomo ndo inatoa, ushaiona mdomo inafunguka hivi na maneno itoki. Sababu ya shock anashindwa, what is this? Watu maelfu wanaangalia, mataptap na maros na manini zinatumwa kwa wale wote mabloggers wako pale, wana nini, wana record live. Akashindwa ni nini inaendelea, akadhani maybe anasema tu hivyo alafu a change mind. Akadhani anasema hivyo a change mind. Kidogo kidogo hivi, kidogo kidogo hivi, Pinky akafanya nini? Pinky akasema tu vizuri mbele ya Daniel na mbele ya watu, love is not show off. Yaani mapenzi si kujionyesha. Love is not show off. Akaambia first, love is not show off. Akarudi akaambia Daniel aje? Daniel, you don't know me. Yaani haunijui venye unadhani unanijua. Haunijui hata kidogo, haujawai nijua hata kidogo Daniel. Yes, tumekuwa na wewe, tumefanya vitu nyingi, tumelala na wewe, tumecheka na wewe, nimekupigianga simu kila usiku venye umesema ni ukweli, yote yenye umesema ni ukweli, na kujali yes. Na kupenda yes. Tumefanya mambo mob pamoja, but you don't know me. Hiyo ni Pinky. Sasa hiyo crowd yote imetulia, room imenyamaza. Yani hata huwezi sikia hata popping ya simu ya message. Wanashangaa ni nini hii? Akamwambia wewe unijui. Haunijui hata kidogo Daniel. Haujawahi jua hasira zangu nikiwa nimekasirika huwa nakaaje. Haujawahi experience hiyo. Haujawahi jua emotion yangu. Haujawahi nijua yani zaidi ya ndani. Haujawahi ona other side of me. Wewe umeona tu one side. First of all, ulinipenda ukanipendea kwa media. Ulipenda sauti yangu nikiongea wapi? Kwa redio. Ndio ukweli? Daniel akasema ni ukweli. Wakati tulimeet ukaniona tu sura ukanipenda. Ndio ukweli? Ndio. Unapenda tu sauti yangu, unapenda sura yangu, but tujoi kaa na wewe hivi chini tukapanga future. Tujoi kaa na wewe chini hivi tukadiscuss our future. Hujawai niambia, alafu unakuja kunisurprise. Unakuja kunisurprise. Mama Pinky akasema yes, mimi siwezi sema yes mbele ya watu ili nikufurahishe na nifurahishe the audience, na najua ukweli nimekudanganya na nimejidanganya kusema yes, I'm not ready. Hatujawahi kaa chini tukaplan.
We still argue kwa vitu ndogo ndogo, hizi vitu ndogo ndogo, mara umelewa, mara nini, hii nini nini nini, vitu ndogo ndogo we still argue na hata tuje move on. What about saizi to move on alafu bado hauja solve hiyo issue yenye tulikuwa naye in our relationship? Mama Pinky akafunguka akaambia Daniel mambo yote yenye alikuwa anafikiria. Akaambia Daniel, si kwa ubaya, mimi haunijui. Take time unijue zaidi, ujue hasira zangu, ujue background yangu, ujue natoka wapi, ujue historia yangu kidogo, uijue kidogo. Usiruke kwa sababu ya sura yangu, usiruke kwa sababu ya personality yangu ya radio presenter. Venye mimi sitaki kuingia because you are tycoon, business tycoon, wewe ni tajiri tajika, umenionyesha vitu zako kadhaa zenye najua. I don't want that. I don't want that. Kila mtu akastuka. Kila mtu akashangaa akashindwa. Ni nini imetokea? Ni nini hii imetokea? Nini imehappen kwa Pinky? Because hakuna mtu hata mmoja alikuwa anatarajia something like that to happen. Hata Daniel mwenyewe alikuwa anajua this is just a yes. Huyu msichana venye tunaongeanga, huyu msichana venye tuna vibe, huyu msichana venye tumekulana mara kadhaa, huyu msichana venye tu yani tumekuwa tu in a good term. Haizi ni fail, but vitu ilienda vice versa. Ile unasikianga vindu vichenjanga, vindu vichenjanga. Daniel akabaki amestuka, akabaki amedua. Na Pinky akaendelea akamwambia Daniel, sikia, mimi nakwambia this is a very big no. Siwezi sema yes. It's not because ati umeweka watu pa watu wa kamera, umeita mabloggers, uko live watu over 20,000. Ukikusanya hao mabloggers wote, watu wana view ma live zao na hizi ma recording, na watu wataview hizo video wakuwe hata 100,000. Mimi siwezi sema yes kukufurahisha na siwezi sema yes kwa ajili yao because they are here, because ume prepare this thing, because you costly, umegharamika zaidi. No, yangu ni no, I'm not going to say yes for now. Na ikaisha hivyo, na ikaisha hivyo, na Mama Pinky akatoka kwa stage, akaacha jamaa amesimama hapo hapo ameshikiliwa na wanaume wengine asianguke kuisha nguvu. Aka walk out akaenda. Aka walk out akatoka tu hivyo. Na ndio maana makilipu zikasambaza why Mama Pinky ame nini, ame refuse the viral proposal ya tajiri. Kwa nini ame refuse? Wengine wakaanza kusema pale, oh, huyu mama ako na kiburi, oh, huyu mama ako na madharau, huyu msichana ako na madharau, oh, maybe huyu msichana alikuwa anatumia tu kijana na pengine ako na mtu mwingine mwenye wameplan their future. Mambo mengi ikaongelewa. Na wengine hata wakakuja wakaanza kus step side of this lady, wakasema enyewe ako na point bado. Ako na point. Haiwezi kuwa unani surprise atu ujepanga ujekaa chini na mimi tupange tuongee about our future, nikuambie enyewe my future, I want to be this, nataka mwaka Mungu akijalia tutaoana mwaka fulani nikiachieve hii na hii na hii, so at least you both mnajua we are in the same road. Hao kuwa wamekaa Daniel wako wewe umekaa na huyu msichana chini hata 1 minute tuongelee about future. Na ndio maana unasikia Pinky mwenyewe alisema hapo, hatujawahi kaa chini tukaongelea our future, ukaniambia you plan to marry me na mimi nikakwambia I'm ready to be married. Hawakuwahi kukaa. So hizi surprise ndo zilimkasirisha Mama Pinky, na that's why unasikia hata hapo anasema nasema no for now. Si ati amesema no for no forever, amesema I will say no for now because kuna some issue ambaye ana feel hawaja settle. Kuna some process ambaye Mama Pinky mwenyewe alikuwa ana feel huyu Daniel hajaifuata. Unaona? Na that's why some people wale ma overthinker wanaona yenyewe this girl alikuwa right. Huwezi fanyiwa tu hivi surprise ati umeitwa surprise surprise upate watu wamejaa ustuke umesema yes, and yet you know very well you are not ready for marriage. You are not planning this. Sometimes surprise inakuanga vice versa, inakusurprise wewe mwenyewe. You plan a surprise but instead you surprise that huyo mwenye ulitaka kumsurprise Unapata hiyo surprise ina bounce back to the sender. So pale ni Daniel mwenyewe alijisurprise, yeye ndo alipata abonge la surprise. Sijui hata saizi anaendeleaje, kama ako hospitali amelazwa ama heartbreak zimempiga, but kama alisikiza point ya nani vizuri, huyu msichana si ati amemkataa, si ati huyu msichana wame break up. Unaona, msichana anasimama na msimamo yake, anaambia let's solve some issue yenye tuko naye, then to plan. To plan. Hey, anyway guys, what do you think about Mama Pinky? Amefanya right ama amefanya wrong? Anyway, in the meantime guys, thank you so much. See you.